Mamlaka ya kuzuia rushwa na kuhujumu uchumi Zanzibar imemshikilia raia wa India kwa kosa la kuhujumu uchumi. Raia huyo aliyetambulika kwa jina la Notan Ramaiya mwenye umri wa miaka 54 ambaye alikamatwa tarehe 16 mwezi wa 10 2019 maeneo ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume majira ya saa 7:30 usiku mara baada ya kuwasili alikotokea nchini India.
Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu wa Uchumi Zanzibar inamshikilia Bibi Notan Ramaiya mwenye umri wa miaka 54, raia wa India kwa kosa la uhujumu wa uchumi kinyume na kifungu cha 45 cha sheria ya kuzuia rushwa na uhujumu wa uchumi namba 1 ya mwaka 2012. Kifungu hichi kikisomwa pamoja na sheria ya marekebisho ya kikosi maalum cha kuzuia magendo Zanzibar kifungu cha 25A namba 9 mwaka 2018, lakini pamoja na sheria ya kudhibiti uingizaji wa chakula, dawa, vipodozi namba 2 ya mwaka 2006. Bibi Ramaiya alikamatwa jana tarehe 16 mwezi wa 10 2019 maeneo ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume majira ya saa 7:30 za usiku mara baada ya kuwasili akitokea nchini India kwa ndege ya KQ ya shirika la ndege la Kenya. Kwa mujibu wa sheria ambazo nimeziainisha hapo juu, Bibi Ramaiya tayari ameshafanyiwa mahojiano ili taratibu za kiuchunguzi ziweze kuendelea, na mara baada ya kukamilika kwa uchunguzi jalada litafikishwa kwa mkurugenzi wa mashtaka kwa hatua zaidi za kisheria.
Tulitaka kujua, je, dawa hizi ni salama? Kaimu mkurugenzi kutoka wakala wa dawa, chakula na vipodozi Zanzibar ZFDA Nasir Buheti anatuelezea aina ya dawa zilizokamatwa kutoka kwa raia huyo wa India.
Hizi dawa zilizokuwa zimekamatwa uwanja wa ndege ni miongoni mwa dawa tofauti, lakini nyingi zao zilizokuja ni za sukari, presha, kuna na dawa nyingine za kuongeza nguvu za kiume, kuna dawa nyingine za matatizo ya saratani, kuna dawa nyingine ambazo zilizokuwa zimekuja pia zikiwa kwa ajili ya tunasema chanjo ama vaccine. Na miongoni mwa dawa hizi ambazo tulivyokuwa tumezifanyia upembuzi, zote zinaonekana zinafaa kwa matumizi na muda wake wa kutumika ni bado. Ni dawa ambazo zote zimeanza kutengenezwa ndani ya mwaka huu hadi 2022, 23 na kuendelea, kuhakikisha kuna udhibiti wa dawa, vyakula na vipodozi. Na kilichokuwa kinatokezea mwanzo kulikuwa kwamba hizi bidhaa zinapita pasi na wakala kupata taarifa, lakini sasa hivi kwamba wafanya biashara wana ujanja tofauti, na ndio maana kwamba dawa kwa kawaida, yani ikisafirishwa katika begi kama hivi hapa, haifai kwa matumizi, kwa sababu imesafirishwa katika mazingira ambayo sio stahiki. Sasa ni wito tu, labda tunapokuwa kwa mfano pengine tunaona kuna wafanya biashara, na sio mmoja, ni wafanya biashara wengi tu ambao tayari tumeshawakamata wakiwa wanasafirisha dawa katika mtindo huu, kwamba jamii inatakiwa iamke, ijue kwamba kwa mfano kama kuna dawa nyingine ambazo zinahitaji barafu zimo humu ndani yake zimeingizwa. Kwa hiyo dawa ile kama inaenda kutumika, kiufupi inaenda kumwathiri tu mtumiaji. Sasa dawa zinahitajika zisafirishwe katika mazingira yale ambayo yanatakiwa kwamba mazingira sahihi ya dawa.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.